Taasisi ya fedha ya MMJ imezinduliwa rasmi leo jijini Dar es Salaam ikiwa na lengo la kutatua changamoto za kiuchumi na kutafuta fursa za mikopo nafuu kwa wananchi, ambapo toka kuanzisha kwake tayari wateja 340 wameshanufaika kwa kupewa mitaji na elimu ya kuanzisha biashara, huku lengo likiwa ni kuwafikia wateja 1000 kabla ya mwaka huu. Akizungumza katika uzinduzi huo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Esther Ogutu anasema
Lengo letu kubwa la MMM Junior ni kusaidia wanawake, wakaka, wababa kutoa mikopo midogo midogo. Na mpaka sasa hivi tuna wateja wasiozidi zaidi ya 348. Kwa hiyo tunajivunia kitu kikubwa sana kufikisha hao wateja, na bado tuna kasi kubwa sana na tutafika, tuna nia kufikisha wateja 1000. Changamoto ni zipo. Wakati tunaanza wanakuja wateja, unahisi ni wateja wazuri, kumbe sio wateja wazuri. Lakini kama MMM Junior tulisimama imara, tukapambana nao, tukaweza kuwaelimisha. Tuko hapa kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo changamoto zinazotupata pale wateja wanapochelewesha marejesho, lakini tunajitahidi kwenda nao sawa.
Katika uzinduzi huo, Anande Mwasha ambaye ni meneja biashara wa benki ya CRDB tawi la TPA Waterfront amesema kila tajiri hapa nchini alipitia kwanza kwenye taasisi za fedha kabla ya kutajirika, hivyo akatoa wito kwa wananchi kutokuogopa kukopa.
Kwenye benki fursa ni nyingi, nyingine kama hivi ambavyo mmepitia kwenye microfinance, naamini tunapoendelea kushirikiana mtaendelea kujifunza na kuwa karibu. Nachoona hamna mtu aliyeendelea ambaye hajapitia taasisi rasmi za kifedha. Matajiri wote mnaowaona leo wamepitia taasisi za kifedha kupata sapoti. Hamna mtu aliyezaliwa na mtaji. Kwa hiyo msiogope benki, msiogope sekta kama hizi za microfinance, mshiriki, mjue fursa zilizopo, mzizingatie, mfuate sheria na taratibu za mikopo na kuweka amana na mtafanikiwa.
Aidha, mnufaika wa mikopo hiyo nafuu akaeleza kuwa mikopo pacha wake ni elimu, hivyo akatoa wito kwa wakopeshaji kutumia muda mwingi wa kutoa elimu kwa wakopaji ili kazi ya kurejesha iwe rahisi.
Kiujumla sisi tuko kikundi watu zaidi ya 100. Kwa hiyo wote tumenufaika kupitia kampuni hii. Na niseme tu kwamba kwa muda mfupi ambao tumeweza kujiunga na kampuni hii, zipo faida nyingi ambazo tumezipata. Kwanza ni kuinua kipato, kwa sababu ilikuwa sio rahisi mtu kwenda kumlilia shida akakukopesha kwa sababu ya matumizi yako binafsi, aidha ni chombo kimeharibika. Lakini leo hii ninapoongea hapa, ukiachilia hizo bajaji ambazo namiliki, pia namiliki baa, nafikiri wao ni mashahidi, walikuja wakaona, lakini yote ni kupitia mikopo yao hiyo. Kwa watu wanaogopa kukopa, tatizo ni moja, huwa hawana elimu ya kutosha. Lakini nashukuru MMJ kabla ya kutupa mikopo, kwanza alitupatia elimu. Alikuja mwezeshaji akatupatia elimu. Baada ya hapo tukaanza kukopa. Kwa hiyo nafikiri nao waendelee kutoa elimu zaidi, kwa sababu mikopo bila elimu nao ni mtihani. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa kwa sababu mwanzo tulipata elimu.
Taasisi kwa sasa inajishughulisha na utoaji mikopo midogo midogo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, na leo tunatimiza mwaka. Tumefanikiwa kuwa na vituo senta mpaka sasa hivi MMJ ina senta 14, imehudumia wateja 348 walio ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.